Mnamo tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 1868 Marekani, familia ya William H. Corbin aliyekuwa na umri wa miaka 25 na mkewe Nancy aliyekuwa na umri wa miaka 34 walipata mtoto maarufu ambaye mpaka leo hii dunia haijapata kushuhudia mtoto mwingine kama huyo. Anaitwa Josephine Myrtle Corbin. Umaarufu wake haukuwa kawaida kama unavyodhani umaarufu wa Pierre, Juma Lokole na wengine wengi, bali ulikuwa ni umaarufu aliopata kwa kuzaliwa nao, maana alikuwa na miguu minne, sehemu mbili za kukojolea, sehemu za haja kubwa mbili, sehemu za uke mbili. Na alikuwa na viuno vilivyotengana upande kwa upande, na hivyo miguu yake mifupi ya ndani iliungana na miguu ya nje. Maumbile yake ya ndani yalivyoungana na anayeweza kuyajua ni madaktari, wazazi na mume aliyekuja kumuoa tu. Na wakati wa kutembea alitumia miguu yake ya ndani, lakini hiyo ya nje ilikuwa kazi sana kuitumia kutembea. Watoto hawa kuwapata kwa duniani ni nadra sana. Licha ya wazazi hawa kuwa na watoto saba wengine waliokuwa vizuri, lakini madaktari walisema mtoto yupo vizuri, ana afya bora kabisa na atakuwa vema. Wazazi wake waliamua kumwonyesha alipotimiza mwezi mmoja tokea kuzaliwa, na watu walianza kumshangaa mamia kwa maelfu, hivyo kupelekea gazeti la National Publicity lilimtangaza kuwa ni kivutio cha asili maarufu kuliko vivutio vyote kwa wakati huo, na hivyo kupelekea baadhi ya kampuni za utalii kung'ang'ania saini yake, na kampuni ya Barnum and London Tours na baadaye Ringling Bros na Coney Island. Yaani Josephine alitumika kama balozi wa utalii na hivyo kumpelekea kuingiza dola 450 kwa wiki, kama milioni 1 kwa wiki kwa pesa za Kitanzania. Kipindi hicho hakuna aliyekuwa anaingiza pesa hiyo, na wengi walitamani wapate miguu hiyo kwa mtonyo huo, lakini yeye aliamua kuvunja ubia na makampuni hayo akiwa na miaka 18, licha ya kupiga pesa hizo tokea akiwa na wiki 4 tu za kuzaliwa. Pia alishaanza kujiingiza kwenye michezo ya majukwani akiwa na miaka 13, na alijipatia umaarufu kutokana na muonekano wake na kupewa jina maarufu kama mwanamke mwenye miguu minne kutokea Talk Show. Lakini watu wa kipindi hicho walisema alikuwa na uchezaji wake wa uongo na kweli, hasa alipokuwa akiperform. Miaka 19 ya uhai wake alikutana na Dr. James Crinito na waliamua kufunga pingu za maisha. Inasemekana jamaa alitoa pesa kubwa ya mahali kwa sababu alikuwa kama kaoa wake wawili kumbe mmoja, kwa kuwa alikuwa na sehemu mbili za kike. Mwaka 1887 Josephine alipata mimba ambayo ilitingisha hospitali nzima baada ya kujifungua watoto watano kwa pamoja, ambao watatu wa kike walitokea kwenye uke wa kwanza na wawili wa kiume kwenye uke wa pili. Lakini mimba zake zingine ilimlazimu kuzitoa zikiwa na wiki 8 tu ili kuokoa maisha yake, kwa sababu zilikuwa zinamfanya aumwe sana na kumletea matatizo, angeweza hata kupoteza maisha. Kadri miaka ilivyozidi kwenda, Josephine alipoteza uwezo wa kutembea kutokana na mwili kuwa mzito kuhimili miguu yake miwili ile midogo na kupelekea kutumia wheelchair. Licha ya kutumia toka akiwa mtoto mdogo, lakini umri ulivyozidi alishindwa kabisa. Mnamo tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 1928 mwanadada Josephine Myrtle Corbin alipoteza maisha akiwa Texas kutokana na ugonjwa wa streptococcal skin infection. Miaka hiyo ya 1920 kulikuwa hamna dawa ya ugonjwa huo. Majonzi yalitanda alipotoweka mtu mwenye umaarufu wa kuzaliwa, na alizikwa na mamia ya watu. Na baada ya kumzika, mumewe na ndugu zake walilinda kaburi mpaka zege lilipofunika kaburi lake na kukauka kabisa, ili kuepusha mwili wa marehemu kufukuliwa na watu wasiojulikana kutokana na imani za kishirikina. Big shout out kwa mwandaaji wa story hii anaitwa Tuntu Ande. Na kwa story nyingi zaidi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, kucomment, kushare.